Ya uchungu, jinsi ya kuepuka au kutoka katika mitego ya uchungu. Tunasoma kitabu cha Waibrania sura ya, naomba msomaji awe karibu, Waibrania 15, Waibrania 15, 12, 15. Kama hujafika acha nisome. Neno la Mungu linasema hivi: mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Narudia tena, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Uchungu ukishachipuka, cha kwanza lazima utakusumbua. Roho ya uchungu ni pepo kama mapepo mengine. Mtu yeyote mwenye roho ya uchungu hana raha katika maisha. Tuliangalia uchungu ni nini, tukasema uchungu ni hasira ya dhidi ya mtu alichotendewa au alichokutendea. Uchungu ni hasira ya mtu alichotendewa au alichokutendea. Kuna mtu ametendewa, toka ametendewa, hiyo roho ya yale aliyotendewa haijatoka ndani yake. Kwa nini haijatoka? Kuna kitu kimeingia, ni uchungu, kinatengeneza yale maumivu ambayo ametendewa. Wako watu wametendwa kwenye ndoa zao, kuna watu wametendwa kwenye mahusiano yao, kuna watu wametendwa na marafiki zao, kuna watu wametendwa na wazazi wao. Wewe sio wa kwanza, hata mimi na mimi nilitendwa, lakini kwa njia yoyote leo lazima roho ya uchungu itoke ili tuweze kumwona Bwana majeshi. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai. Ya uchungu, tukasema uchungu ni kuunganisha na kutokusamehe na kuchukia pasipo kuachilia. Uchungu ni kuunganisha na kutokusamehe na kuchukia pasipo kuachilia. Maana yake mtu aliye na machungu, cha kwanza hawezi kuachilia. Yaani hata mwambie vipi, mwambie samehe, hawezi kusamehe. Kwa nini hawezi kusamehe? Kuna pepo ndani linaitwa uchungu. Hili ndilo lililomkamata kwamba samehe yule mtu aliyekukosea. Hawezi kuachilia. Ni kweli atakukubalia, lakini kuachilia hawezi. Unachotakiwa kushughulika nacho, shughulika na hiyo roho ya uchungu iliyo ndani yako, na hiyo roho ikitoka utaweza kuachilia, utaweza kusamehe. Wengi mmeumizwa, amua kuachilia. Mwambie Bwana wa majeshi, ninateswa na roho ya uchungu. Leo Bwana iondoe ndani yangu ili niweze kusamehe na kuachilia. Ongeza makofi kwa Bwana. Pigana makofi ya juu juu kwa Mungu aliye hai. Tukasema milango ya uchungu au shina la uchungu, hii ndiyo milango ambayo adui anaitumia ili uweze kuwa na pepo inaitwa uchungu. Uchungu, haleluya, haleluya. Mlango wa kwanza kutokusamehe. Nikasema mtu yeyote asiyesamehe, maana yake adui atatumia njia hiyo ya kutokusamehe kuingiza machungu ndani yake. Pale yaani akikutana naye ngumi ni pale pale, au matusi pale pale. Kwa nini? Adui ameingiza kitu kutokusamehe, alafu hapa hapo pepo la uchungu limeingilia pale, kwa utakuta kila siku ni maumivu. Leo Bwana anakuchomoa eneo hilo katika jina la Yesu. Iondoke ndani yako.
Ya maendeleo ya wenzako, hilo ni pepo. Makofi yako wapi hapo? Mtu mwenye wivu, shida sio wivu, kuna nguvu iko ndani yake inatengeneza wivu. Mahali palipo na wivu, maana yake uchungu hauwezi kukosekana.
Chuki. Yaani unakuta mtu anakuchukia hata bila sababu. Sio yeye, kuna nguvu ndani yake inaitwa uchungu.
Hiyo nguvu ndiyo iliyosababisha wivu, iliyosababisha uchungu. Mwenzako Mungu amemuinua, ni mwimbaji. Kazi yako sio kumpiga mawe, omba juu yake, mwambie Baba, ongeza nyimbo nyingine. Asifahamike tu Mbeya, afahamike Tanzania, asifahamike tu Tanzania, afahamike dunia nzima. Naongea na watu wasio na wivu. Ondoa wivu, mwana wa Mungu. Wivu inaua kiroho chako.
Ulionao.
Kama una wivu wa maendeleo, hiyo sio dhambi. Kama unapita pale nyumbani kwa mchungaji